Mambo vipi mwana Sawasawa Digital, hope uko poa kabisa, kila kitu kiko sawa. Bwana, katika haya maisha kumekuwa kuna kitu ambacho ni cha muhimu sana kuweza kukipata hasa kwenye masuala mazima ya maji. Unajua maji ni kila kitu ambacho kinaweza kusababisha kila mmoja na enjoy, kila mmoja anakuwa na survive. Sasa niko na habari ambayo ikimhusu waziri wa maji ambaye anafahamika kwa jina la Jumaa Aweso. Ni mmoja kati ya mawaziri ambao pia wanafanya poa kabisa hasa katika kitengo chake cha masuala mazima ya maji. Sasa habari hii imeweza kutokea kule mkoani Njombe ambako pia kumekuwa kuna miradi tofauti tofauti ambayo imekuwa ikianzishwa kwa sababu ya kuweza kuwasaidia wananchi hasa kwenye masuala mazima ya maji. Ambapo pia mradi huo ungeweza kuwasaidia wakazi wa Makambako mjini, lakini pia Wanging'ombe wamekuwa ni moja kati ya watu ambao wangeweza kufaidika sana na mradi huu wa maji, lakini pia sasa kitu ambacho kimeweza kutokea na cha kushangaza, moja kati ya watu ambao pia waliweza kuaminiwa kuweza kusimamia mradi huo alijitokeza mshikaji mmoja ambaye yeye alijitambulisha kama ni engineer ambaye anaweza kusimamia mradi ule kuanzia mwanzo mpaka mwisho. Lakini sasa mara baada ya waziri wa maji kuweza kumuuliza wewe kama nani hapa, akaweza kuwa akawa kama anajikanyaga fulani hivi, anajikanyaga kanyaga fulani hivi. Lakini pia alikuwa na Anthony Mtaka, moja kati ya wakuu wa mkoa ambao wanafanya poa zaidi hasa katika mkoa wa Njombe kule ndiko ambako anaongoza. Bwana, nisipende sana kukuibia sana hiki hapa. Twende tukamsikilize huyu hapa injinia wa mchongo ambaye kiliweza kumlamba mara baada ya kuweza kukutana na waziri Aweso wa maji.
Una professional gani?
Engineer.
Eh?
Engineer.
Engineer level gani?
Bachelor.
Eh?
Degree.
Hii kazi umepewa uijui kazi yako?
Naijua.
Sasa mbona tunakuuliza maswali unajiuma?
Samahani ndugu yangu, wewe ni engineer? Sema tu ukweli wako sasa.
No, he is not technical person, madam. Sir.
Kwa nini unatudanganya? Wewe ni nani kwenye mradi?
Msimamizi wa katika hii project yako.
Ni nani kwenye huu mradi?
Ni supervisor.
Si unasema kwamba wewe ni engineer wakati si engineer. Sasa watu kama hawa watafanya kazi gani? Sasa kama watakuja viongozi wanawauliza wanadanganya namna hivi. Eh? Si engineer, hana hiyo taaluma, unaongea hivi anadanganya uongo, nimesoma sijui wapi. Haiwezekani, hatuwezi kuwa na watu wa namna hii. Kiongozi wako yuko wapi? Wa kampuni?
Yuko Dar es Salaam.
Mimi nadhani KM kwa sababu tupo kwenye hii ziara au watu wake viongozi popote tulipo watufuate tuzungumze nao. Tuwe serious kwenye kazi. Wanaotaka kufanya kazi wafanye kazi. Huyu aondolewe hapa. Aondoke mara moja.
Huyu mtu ulikuwa unamuuliza hapa amezimia saizi hapo. Kaamua kuzimia. Hapo. Hivi yuko wapi? Anatembea. Amepelekwa huko kwa ajili ya kupumzika. Hizo ni sanaa.
Nikuombe sana katibu mkuu. Tuna maeneo mengi ya utekelezaji, la ukifika maeneo mengine wapo asilimia 80, wapo asilimia 70. Naomba nguvu iwekezwe hapa. Mkuu wa mkoa mimi sina mashaka kabisa. Ndio maana sitaki kutoa maelekezo yote kwa sababu hiyo kazi unaiweza na ndo waziri sasa hapa wa maji leo. Yeyote akijichanganya wewe ruka naye. Sisi tutabariki tu. Lazima tuende hivyo, tutafanyaje sasa? Sisi tunachotaka mambo yaende, watu waweze kupata huduma ya maji safi na salama. Ingekuwa changamoto angesema fedha, tungesema basi acha tu, lakini fedha zipo, kwa nini watu wafanye kazi? Kwa hiyo wanaotaka kufanya kazi tutawapa ushirikiano. Kwa watu ambao hawako tayari kufanya kazi hatutokubali, tutachukua hatua.
Yes, na huyo bana ndio injinia wa mchongo na aliweza kuzimia mara baada ya kuweza kuulizwa ulizwa pale maswali bana, mara kupelekwa pembeni kidogo akaweza kuzimia mshikaji na vitu vingine kibao vikawa vinaweza kuendelea. Sasa jamani, tuacheni uongo bana, wakandarasi wakandarasi wakandarasi. Drop comment yako hapo chini kwenye uwanja wa comments, utakuwa umefanya poa zaidi.